Kama kawaida.
Bana, siri ya ushindi siku ya leo nafikiri ilikuwa ni nini?
Unajua Yanga ni timu ambayo imejipanga na kila mmoja anajua hilo. Hata wakati wao wanasema leta mzungu sijui mchina, sisi tulikuwa tunawasikiliza tu.
Mnajua.
Nafikiri leo mmeona tofauti ya pre-season yao na ya kwetu. Ukiangalia kwenye timu yetu sisi wachezaji tuliowasajili, wacheza wawili hata kama sio mwamuzi wapiga sawa. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Bana, Yanga hii haizuiliki. Nini kinawapa jeuri?
Yeah. Kwanza tuna mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwamba Morocco hayupo mwana Yanga alitegemea. Mwalimu kusoma, mwangalie mtiki, sio wa kucheza nchi, sio wa kucheza nchi. Aziz Ki anajua mpira kuliko kawaida. Kwa mimi nataka niwaambie watu wa Simba na watu wengine wote, hata hao Kafu. Unajua Simba wenyewe wanafurahia kupostiwa na Kafu. Sisi tumeshapostiwa na La Liga Santander. Kwa hiyo sisi safari hii tutaanza kuwapiga hapa wao, tumeanza nao leo, tunakwenda mashindano ya kimataifa. Sisi tunataka kombe la Kafu kulileta hapa. Sio haya mambo haya ya hapa. Tutampiga mtu yoyote ule safari hii.
Bwana, na mtu yoyote atakufa.
Mtu yoyote anakufa hapa, mtu yoyote. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, wachezaji wetu ukiwaangalia hata kocha ungekuwa wewe wanashinda tu.
Lakini pia tumeona sasa mzee wa kuwachapa leo kachapwa, Enoch Inonga Baka. Unafikiri shida ilikuwa wapi?
Baka hajui mpira, Baka hajui mpira, Baka hajui mpira. Wewe mwangalia anachokifanya. Mtu yoyote anajua mpira. Huwezi kuwa unataka kuleta vurugu mara zote mpirani. Aziz Ki alichokuwa anamfanya, anageuza, anapindua, anamtaka. Yanga hii ndio beauty beauty. Beauty beauty. Tulia wewe. Tulia Fatuma, unaongea nini? Tulia Fatuma, unaongea nini? Wewe mtoto wa kike tulia. Tulia.
Bana, kwa hiyo unawaambia nini sasa wana Yanga kuelekea msimu mpya?
Wana Yanga waiunge timu yao mkono kwa sababu tuna timu nzuri na leo wameona timu yetu bado hata haijakaa vizuri, wala hatulingi. Timu yetu nzuri kuliko kawaida.